Habari za wakati huu mtazamaji wa Epic TV, hujambo na karibu kunako mahojiano. Mimi ni Mohamed bin Yusuf na siku ya hii leo nipo hapa Epic TV kuzungumza na kijana mwenzangu ambaye yeye anafanya shughuli ya kuhamasisha vijana katika masuala mazima ya kimaendeleo. Habari yako?
Salama kabisa.
Unaitwa nani?
Kwa jina naitwa Sylvia Mkomwa.
Kwa ambaye hakufahamu, wewe ni nani haswa?
Mimi ni afisa miradi na mawasiliano kutokea shirika lisilo la kiserikali linaloitwa Global Peace Foundation Tanzania, lakini pia ni mhamasishaji wa masuala ya vijana na wanawake, pia kupitia mitandao ya kijamii kama social media influencer.
Naam, vijana wengi wanakuwa wanasema kwamba ajira ni ngumu, lakini ukiwasikiliza mabosi wao wanasema vijana hawaajiriki. Unadhani kwa nini vijana hawaajiriki?
Cha kwanza tukiangazia upande wa vijana, inawezekana wanasema kwamba ajira ni ngumu kwa sababu labda fursa za ajira zimekuwa ni chache, lakini pia hapo hapo ni kwamba kwenye ajira hatuwezi vijana wote nchi nzima tukaajiriwa kwa mara moja. Lakini pia soko la ajira limekuwa ni la ushindani. Sasa hivi kutokana na mabadiliko ya teknolojia, elimu skills zimekuwa ni za aina nyingi, na wapo vijana ambao kiukweli wanajituma kujua vitu tofauti tofauti kuendana na muda, lakini wapo ambao wamekaa tunaendelea kulalamika kwamba ajira ni ngumu. Na tukiongelea swala la ajira, sio tu kuajiriwa, hata kujiajiri, ni jinsi gani tunaangalia fursa zilizokuwepo mbele yetu.
Naam, tusalie hapa katika kuajiriwa. Swala la kujiajiri lipo sawa. Katika kuajiriwa kuna watu wanaajiriwa, umesema ajira hakuna, lakini wapo ambao wanaajiriwa, na ukiangalia katika vigezo vinaandika kwamba tunahitaji kijana ambaye, tunahitaji mtu ambaye ana uzoefu wa miaka 4, 5. Unalizungumziaje hilo?
Kwa upande wa mwajiri, kuwa na uzoefu kwake ni advantage katika kutimiza malengo yake. Lakini kwa upande wa waajiriwa, bado tuko wengi mtaani ambao hata hatujapata hizo fursa za kuingia kazini kupata huo uzoefu. Kwa pia nalo ni tatizo linalomfanya kijana kesho inapotoka nafasi ya kazi, kwanza aogope kuomba the moment atakavyoona sehemu imeandikwa uzoefu miaka kadhaa, wakati yeye hajawahi kupata hiyo fursa ya kuajiriwa.
Hapo hapo sasa, kwa nini wasimchukue ambaye fresh from school na wamchukue ambaye tayari ameshafanya kazi sehemu zingine? Hivyo kuna kitu ambacho kinakosekana kwa vijana.
Kumbuka mwajiri anaweza akawa pia naye ni mfanyabiashara, au mwajiri pia naye anaangalia productivity ya kazi yake, kwa sababu mwajiri anaangalia ofisi yake inapata faida gani kutoka kwa yule kijana. Kwa experience kwa kawaida ni kitu kizuri, kwa sababu utapata mtu ambaye ni mfanisi, mtu ambaye mwenye uzoefu, mtu ambaye hakija hauhitaji kuingia gharama wala kupoteza muda wa kumfundisha kazi. Anakuja kufanya kitu anachokielewa, anakuja kufanya kitu anachokijua. Kwa kumchukua yule, manake mwajiri atamuongezea skills zaidi za kuzidi kumfanya yule awe mfanisi. Tofauti na mtu ambaye hajawahi kufanya kazi kabisa, atakapoingia ofisini kwa mara kwanza atakuwa bado inahitaji umpe muda wa kujifunza, itabidi uingie gharama za kumtengeneza yule mtu awe katika state ambayo itakufaidisha wewe kama mwajiri. Kwa hiyo nadhani there is a thin line hapo ya kupata mtu ambaye ana uzoefu na kupata mtu ambaye hana uzoefu, ambayo ni kitu ambacho kinakandamiza vijana mpaka tunaona kwamba ajira ni ngumu. Inawezekana ajira ipo, lakini mwenye kigezo kikubwa zaidi kupata ile ajira basi ni yule mtu mwenye uzoefu. Na matokeo yake unaweza ukaingia kwenye ofisi ukakuta kuna watu wenye umri ulioenda wengi kuliko vijana ambao fresh from school au ambao wamemaliza chuo 2-3 years in between. Ni ngumu kwa sababu tu ya kigezo cha experience au tunasema kwamba uzoefu.
Kijana anatoka chuo leo afanye nini ili hii iwe rahisi kwake?
Mimi nadhani ni kwanza kabisa nirudi kwenye swala la kuangalia fursa zilizokuwepo mbele yetu kama vijana. It's about time kwamba vijana tuonyeshe uwezo wetu. Unajua ni rahisi sana kwa dunia sasa hivi ukionyesha aidha kipaji. Sasa kipaji kinaweza kikawa kwenye sehemu nyingi. Siongelei tu kwamba kipaji kuimba, kucheza na nini. Even in professional wise. Kuna watu wanatoka vyuoni wana skills kwa mfano za IT, wana skills za mambo ya designing, wana skills mtu za kuandika proposals, mtu ana uwezo wa kutengeneza budget, mtu anaweza aka manage program even with no experience, just fresh from school. Kwa how do people see that? Unaweza ukawa haujawahi kuajiriwa, lakini Find a way watu wajue nini ulichonacho ili kwa wao iwe rahisi kukuchagua wewe. Na ndio dunia sasa hivi inavyoenda. Na ndio maana tukirudi kwenye masuala ya teknolojia, vijana tunaambiwa kwamba use technology wisely. Why? Because it's one of the biggest platform ambayo inaweza ikakufanya uonekane. Nichukulie tu mfano mimi nimeanza kujishughulisha na masuala ya kijamii toka niko shule mpaka naingia chuo mpaka nimemaliza kabla sijaajiriwa. Lakini kwa kushirikiana na watu wangu wa karibu na makundi mbalimbali huko kwenye jamii, kwa vile vidogo ambavyo nilikuwa navifanya, nilikuwa na post kila kitu, yani kila kitu ninachokifanya apart from, yani na post my social life, nimetoka sijui nimefanya nini, but I also used to post kazi zangu, yani hizi za kijamii ninazozifanya. Mwanzoni ilikuwa ni ngumu watu kuelewa kwamba hey, huyu msichana Sister Du anaposti anatoka sijui anaenda wapi na marafiki zake beach, mara kesho tunamwona anafanya hizi kazi za kijamii. But look at me today, nipo kazini and I get even more opportunities outside my job because people actually know what I'm capable of. Nilianza kwa kutokujua kwamba kupost kile kitu kitakuja kunipeleka wapi baadaye. Kwa mimi nikawa na post kawaida kwa kupenda tu picha kwamba everything I do I post. Everything I do I post. At one point kwenye maisha yangu nikachagua kwamba it's going to be 30% of my social life in my social media pages, but 70% of my work, because tayari nishatengeneza platform, watu wanaelewa nafanya nini, and everybody yuko, all of a sudden people are interested because kwanza sikujibadilisha mimi ni nani. I did not stop living my life, but I showed my potential kwamba my looks au my hobbies, they don't define who I am, but I have something extra ambayo itanitofautisha na mtu mwingine.
Hivyo ni wakati mzuri sasa vijana ambao mnatutazama kwa sasa kutumia vyema social media platform zenu ambazo mmekuwa mkizitumia kila siku. Swali la mwisho la kizushi, umezungumza vizuri na umewashauri vyema vijana, hivyo nadhani utaendelea kuwashauri. Umeolewa?
Hapana.
Kwa nini hujaolewa?
Kuolewa ni mipango ya Mungu, pale ambako wakati utafika wa kuolewa tamshukuru Mungu.
Naam, asante mtazamaji. Mimi naitwa Mohamed bin Yusuf, nilikuwa na bidada hapa ambaye bila shaka utatumia vyema ushauri wake. Asante kwa sasa na uwe na wakati mwema.